Chekwemoi wa Uganda na Samwel Chebolei wa Kenya ndio mabingwa wa makala ya tatu ya mashindano ya mbio za nyika za The Great Chepsaita yaliyoandaliwa hii leo katika eneo la Chepsaita Turbo kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Ripota wetu Stephen Keter alifuatilia mashindano hayo yaliyovutia maelfu ya washiriki.
Loice Chekwemoi wa Uganda aliwaduaza mashabiki wa nyumbani kwa kuwatifulia kivumbi wa Kenya katika fainali ya mbio za kilomita 10 upande wa wanawake na kushinda kwa muda wa dakika 34 na sekunde 32, huku Mola Mekides wa Ethiopia akimaliza wa pili, naye Celestine Biwott wa Kenya akiridhika na nafasi ya tatu.
Today was really very tough. It was hard, but I managed to push and to be sure I prepared for it. And yeah.
Samwel Chebolei alitumia muda wa dakika 30 na sekunde 49 kushinda mbio hizo upande wa wanaume. Robert Kiprop alimaliza wa pili, naye Matthew Kipruto akafunga tatu bora.
Nitafanya leo cross country, natumai tena nitafanya cross country ingine mwezi wa pili kwa shirika wa cross country kwa kujiandaa kwa mbio ya World Championship kule Tokyo.
Mwenyezi Mungu kwa hayo imeniwezesha mpaka nifike mahali hapa, mpaka tukashindana na my colleague. Na shukuru hao colleague, tumesaidiana mpaka kila mmoja akaweza kuchukua position yake, unaridhika mahali huko because of you meet.
Cynthia Chepkurui na Kevin Kiprop walishinda mbio za kilomita 6 na 8 mtawalia katika kitengo cha wanariadha chini ya miaka 20. Viongozi wa serikali waliohudhuria mbio hizo waliapa kupambana na ongezeko la matumizi ya dawa marufuku.
It's a big challenge for government. We need to do more, much more, much more of this kind of events, this kind of inspiration, because all what our children are looking for is inspiration. They need to be inspired. They need to be focused so that they can bring out the best in themselves.
Kwa wanariadha wengi walioshiriki mashindano ya leo, hii ni baadhi ya maandalizi ya msimu ujao, wengi wao wakilenga mashindano ya ubingwa wa dunia yatakayoandaliwa jijini Tokyo, Japan mwezi Septemba. Steve Keter, NTV Michezo, nikiwa Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu.